Kutegemeana na hali ya mzazi wangu, kwa kweli ni mzito, anaumwa na toka aumwe huu sasa hivi mwaka kama wa pili hivi. Kwa hivyo mwaka wa pili huu ni kwamba mimi nashindwa kufanya kazi kwa sababu kwanza yeye haendi kokote kule, ni yeye kumwamusha, kujisaidia hapo hapo, haja ndogo, kula ni hapo hapo.
Anaitwa Esha Isa Chidinguka. Huyo na miaka isiyopungua kama 85 hivi. Hali yake kiafya sio mzuri na kimaisha sio mzuri. Huyo bibi alibahatika kuwa na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kike ni bahati mbaya, wa kiume ndo aliobaki, ndo anamuuguza huyo mama yake. Na alioa huyo mwanamke baada aliona malazi mama yake ya mume yamempata, yule mwanamke ameondoka, amemwachia watoto wasiopungua watoto watatu.
Kikubwa zaidi sasa hivi kinachomsumbua ni mkono umepungua nguvu, umeparalyze pamoja na mkono pamoja na mguu wa kushoto. Hili nakabiliana nalo mimi mwenyewe. Kwa hivyo kumuogesha maji mimi mwenyewe, kumpikia chakula mimi mwenyewe, tatizo la aina yote mimi mwenyewe, kufua nguo zake nini nini nini. Kwa hivyo sina hata muda wa kwenda kokote kule. Mimi kazi yangu ni fundi muwashi, fundi wa kujenga. Ila sasa baada ya kutokea hali ya maradhi haya, kwa hivyo kawa utendaji wa kazi unakuwa ni mdogo kutegemeana na nini, mimi siondoki mpaka nitengenezee uji, nimwandae vizuri ndipo niende kazini. Sasa kwa kazi haiwezekani wewe ukaenda saa 4 au saa 5 utakuta wenzio wameshafanya kazi. Kwa hivyo kwa hali hiyo inakuwa utendaji wa kazi wangu umekuwa ni mdogo sana kutegemea na nini, hali ya mgonjwa ambaye ninaye. Kwa hiyo ugonjwa wangu unahitaji kwamba nisiondoke, kwa sababu nikiondoka basi na kwa hivyo, na ninavyoondoka nafungia ndani, mimi naenda zangu. Nilijenga hapa kibanda hicho. Hicho kibanda ndo hizi bati unazoziona ndo nimeziezua kwenye kibanda hiki. Kwa hivyo hii kibanda kilichoka, kilianguka, yani kiliinama inama kiasi kwamba mvua ya mwaka huu nikaona hii ikitukutia humu inaweza ikawa athari imekuwa kubwa, nikaamua kubomoa, ndo nikanunua miti nikaamua kujenga hivi kwa yani temporary, kwa sababu niliona hali ingetukutia hapa, naona kungekuwa na mtihani mwingine. Vijana wenzangu nawaambieni kwamba kumwacha mzazi wakati anaumwa, wakati wewe uko mzima, haifai. Yani bora uachane na vitu vyako vyote vya dunia, lakini mzazi ushikamane naye mpaka hatua ya mwisho. Hilo ndio ninalosisitiza kwa vijana wenzangu.
Tunaomba Watanzania mkiguswa na swala hilo, tunaomba muwasaidie msaada. Kwanza hawana maisha pa kulala, malazi, na pili hata chakula, kwa sababu huyo kijana hafanyi kazi.
Kitu cha kwanza ninachoomba kunisaidia, cha kwanza mgonjwa apate huduma. Cha pili ni swala la sehemu ya kuishi, nyumba. Nyumba, yani nyumba sina.